Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wanandoa wawili, mke na mume. Mke ana mambo yamepandana katika moyo wake, ana vitu vipo ndani ya moyo wake vinamkera, lakini imefika mahala anataka apumue, avitoe na mume avisikie. Walikuwa wamekaa mahala nyumbani kwao ndani, akasema mke, twaliqni, naomba uniache. Mume akamwambia, laisa talaqu hikayatan ala almashi, talaka si kitu chepesi kwamba mnatembea tu njiani unaamua unamuacha mke wako. Madha bada madha jara hal tura la budda min sababin wa illa washi. Anasema kitu gani kimetokea mke wangu, kipi kimejiri? Kwa sababu ninapofahamu talaka haitoki bila sababu. Mke akasema, saimtu hayatana makururatan min tal'ati al-ishraqi lil aghbashi. Nasema nimechoshwa na maisha haya, maisha yenye kujirudia rudia, kila siku kitu ni kile kile, kuanzia asubuhi naamka mpaka usiku nalala, asubuhi naamka usiku, mambo ni yale yale ninayoyafanya. Akasema la fushatun la kharjatun la rihlatun lilbiladi birran mithlu baqi nnasi, hakuna kutoka, hakuna safari, hakuna kupeana muda, kusafiri kwenda kwenye miji ya mbali kama watu wengine wanavyotembea. Mume akamwambia mke mwenyewe, anasema faajabtuha, nikamjibu mke wangu, qarri, tulizana ewe mke wangu, fa inna talaqana yahtazu minhu alqalbu duna niqashin, tulizana mke wangu, hakika kitendo cha kupeana talaka moyo unateteseka pasina ya majadiliano. Mume akasema haya iqali qumi ma'i lisutuhina haithu tabi'atu wal hawa bibalashi. Akasema mke wangu, rudisha akili, fikiria vizuri, amka twende na mimi juu ya dari gorofani, twende tukapate upepo mwanana mzuri ambao hatuulipi. Mkiangalia majadiliano haya moja kwa moja, tunakutana na jambo ambalo mara nyingi linawakumba wanandoa. Jambo hili ni aina fulani ya malal, aina fulani ya kuchoshwa katika maisha ya ndoa. Na mara nyingi kina mama na wanawake ndiyo wahanga wa hali hii, kwa sababu mara nyingi mila zetu za Kiafrika sana kina mama wanakaa nyumbani. Kwa hivyo akiamka asubuhi anafagia ua, anapika chai, watoto wanakwenda shule, anafikiria cha kupika mchana, akimaliza cha mchana anafikiria cha usiku atakula nini, anamfikiria kumpokea mume anayetoka kazini. Wakiamka asubuhi anafagia ua, anafikiria chai, anafikiria lunch, anafikiria dina. Kwa hiyo ni maisha mamoja, ni aina moja ya life anayoishi. Sasa kina mama ni wahanga wa hali hii. Ukweli ni kwamba kina baba ambao wanatoka leo, atapanda daladala hii, kesho atapanda ile, atakaokutana nao katika daladala nyuso tofauti, rangi ya mavazi ni tofauti, pengine njia atakayopita kwenda kazini ni tofauti na ya jana. Kwa hivyo kuna aina fulani ya mabadiliko katika saikolojia yake, tofauti na mama anayekaa nyumbani mara kwa mara. Ukweli ni kwamba katika maisha ya ndoa, na baada ya kupita muda, ni miaka miwili, mitatu, minne, kuna malal, kuna aina fulani ya kuchokana baina ya wanandoa. Na hali hii ya kuchoshwa katika ndoa huletwa na watu kuishi aina moja ya maisha.
Pengine kuona aina moja ya rangi katika nyumba, kusikia sauti moja katika nyumba, hata namna ya upangaji wa furniture katika nyumba vile vile inasababisha kuchoka katika maisha. Ukijaribu kupima kisaikolojia katika maisha ya kawaida, umetoka umeenda kazini alafu ukarudi nyumbani, ukakuta mke wako amefanya mabadiliko ya furniture pale nyumbani, friji ameitoa pale dirishani ameiweka pale sehemu nyingine, sofa amelibadilisha ameliweka sehemu nyingine, ile taa nyeupe amebadilisha ameweka ya rangi, mapazia amebadilisha, TV alipoiweka ni tofauti na ilipokuwa mwanzo. Unapoingia ndani ya nyumba unaona moyo wako unafurahi kana kwamba furniture ni mpya zimenunuliwa leo, lakini ukweli ni kwamba ni ubunifu wa mke nyumbani wa kubadilisha mkao wa furniture. Mabadiliko ni swala la kimaumbile. Sasa hivi tunaangalia kuna hali ya mvua na mawingu yamefunga, lakini kuna sehemu nyingine jua ni kali. Kwa hivyo kuna mabadiliko ya joto, baridi. Joto inapungua, kuna upepo, joto kidogo, baridi na mfano wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amependa kutufanyia mabadiliko ili tusichoke na kuishi. Kwa hivyo kwa kutambua natural yetu na fitra yetu, yeye mwenyewe akaanza kutubadilishia hali ya hewa, baridi, mvua na mfano wake. Kwa hivyo mwanadamu ni kiumbe anapenda mabadiliko, na akiishi lifestyle ya aina moja anachoka na anachoshwa na maisha. Sasa wanandoa wako wa aina mbili. Kuna wanandoa ambao wako makini na ndoa yao, wanapoona taa nyekundu za hatari zinawaka, wanakaa chini na kuanza kudiskasi na kuanza kuchukua hatua za kutatua aina ya kuchoka iliyokumba nyumba yao. Kwa hiyo kwa kuwa wana raghba, wanataka mabadiliko, kwa hivyo wanachukua hatua za mabadiliko ili waweze kurudisha hali iliyokuwepo katika uchumba na baada ya kuoana mwanzo, hali ya upendo na hali ya huruma baina yao. Lakini wanandoa wengine hukata tamaa na wakasarenda, kwa hivyo kitakachowakumba ni kupeana talaka. Ndugu zanguni, sisi tunataka mabadiliko, na mabadiliko ni ubunifu wa mke na mume katika nyumba. Ili kuondoa hali ya kuchokana katika nyumba panahitajia ubunifu. Kunahitajia kutoka out, kunahitajia usafi wa mara kwa mara umeelezwa na Uislamu, unahitajia mabadiliko ya mavazi unayovaa. Kama ni mume anabadilisha badilisha mavazi, kama ni mke anabadilisha badilisha mavazi. Sisi kina baba tu tuna tabia kuacha chochote kwa wake zetu cha ziada cha kumfanya ile mikia kichwani iweze kupangwa mara kwa mara, hii kuna aina ziweze kupakwa mara kwa mara. Lakini vile vile experience inaonyesha ya kwamba hata ubunifu wa upishi katika nyumba ni moja ya sababu ya mabadiliko na kuwafanya wanandoa wasichoshwe na maisha ya ndoa. Mkisoma maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa anazungumzia ndoa, anasema hapajawahi kujengwa jengo bora na linalompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi kama vile ndoa. Na hapa utakuta kuna taswira nzuri baina ya ndoa na majengo tunayoyajenga. Unapojenga nyumba yako leo, baada ya miaka 5 si ile uliyoijenga mwanzo. Bati linaweza likawa limetoboka, rangi imetoka, lakini kuna nyumba ambazo tunazishuhudia katika maisha yetu siku zote ni mpya, kwa sababu wenye nyumba huwa wana tabia ya kutekea na nyumba zao. Akiona kuna rangi imeanza, anamuita fundi, piga rangi. Bati limeanza kutoboka, anamuita fundi, badilisha nyingine. Kwa hiyo nyumba zao zinabakia imara siku zote. Ndoa ni kama jengo. Mtakapoana mwanzo ni tofauti baada ya miaka 10 ijayo. Hali ya upendo, huruma inaweza ikapungua. Na ndiyo maana tunaambiwa upendo ni hisia, zinazosafirishwa kwenda nje kupitia vyombo vya lafudhi au vyombo vya kimwili. Kwa hivyo upendo ni mithili ya maji ya moto. Maji ya moto utakapoyachemsha ukayategua, uwezi ukatia kidole utababuka. Lakini ukija baada ya nusu saa unaweza ukaweka sekunde 2-5. Baada ya masaa 3 unaweza ukatia kidole hata kwa masaa 2. Siku zote upendo baina ya wanandoa mwanzo unakuwa ni mkubwa sana na wa moto, na ndiyo maana naudhu billahi min dhalik, vishawishi baina ya mume na mke katika ndoa huwa havipo mwanzo mwanzo, ni baadaye, baada ya miezi 6, mwaka mmoja, kwa sababu upendo unakuwa katika kiwango cha juu sana. Tunatakiwa tuwe na tabia kuhifadhi upendo huu siku zote, tufanye uwe ni wa moto na upo katika daraja lake la juu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametusisitiza maneno mazuri, na mtaona wanandoa mwanzo mwanzo wa ndoa zao message wanazotumiana ni message za moto. Pengine mume amemuaga mke wake mlangoni, amesindikizwa na mke, lakini baada ya dakika 5 atapata message, dakika 2 atapata message, dakika 3 atatumiwa picha, dakika hii. Kwa hivyo mchana mzima mke anaishi katika bongo la mume na mume anaishi katika bongo la mke. Ukweli ni kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba sisi kila mmoja, yani mke na mume, mwanamke na mwanaume, ana sumaku ya kumvuta mwenzake, haja ya ukarimu na jinsia ya pili. Kwa hivyo binti anapoolewa na kijana, katika vitu vilivyokusanya ni hitajio la kimaumbile na mapungufu yaliyopo kwa mwanamke au mwanaume yatakayomhitajia jinsia ya pili. Sasa tuishi katika maisha yetu siku zote tukiwa tunajaribu kucheza role yetu ya kujaza ule upenyo uliopatikana katika mtu wa pili. Na ndiyo hapa tunafundishwa ya kwamba wanandoa tuzungumze vizuri, masala ya zawadi baina ya wanandoa yawepo, maneno mazuri yawepo, lakini yote mnahitajia subira, mume kusubiri na mke kusubiri, kwa sababu mnapooana kuna mambo ambayo mlikuwa mnayaficha yanadhihirika. Yatakapodhihirika na mmeshaanza kujenga jengo lenu, hapo mtahitajia subira ya hali ya juu katika kuhafidhi jengo lenu. Nimalizie kwa kusema tupo katika maisha, penginepo kile tunachokitafuta tukijui. Watu wanafanya kazi kwa bidii, wanapata pesa, wanajenga magorofa, wananunua magari makubwa, lakini ni kipi kipo nyuma ya kujenga nyumba kubwa, kununua gari? Pengine tunaweza tukawa tunafanya juhudi katika maisha, hatujui ni kipi tunatafuta. Ukweli ni kwamba nyuma ya kujenga nyumba tunatafuta saada, nyuma ya kununua gari tunatafuta saada, nyuma ya kuoa tunatafuta saada. Saada ni ridhaa, utulivu wa nafsi na furaha ya nafsi. Hichi ndicho tunachokitafuta. Sasa nimalizie kwa kusema as-saada sinaa wa laysa ata. Furaha ya nafsi ni kitu unachokitengeneza wewe na wala si unapewa hivi hivi. Kwa hivyo inatakiwa mume na mke wakae chini, wawe ni wabunifu, waangalie ni njia gani watazifanya ili kuwafikisha katika furaha ya kweli na utulivu wa nafsi. Hadha, astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum.